Hebu tuseme kutumia wakati vizuri. Kutumia wakati vizuri. Huu wakati tumepewa na Bwana, na huu wakati haungoji mtu. Huu wakati unakwenda, upo na haumsubiri yoyote aliyechelewa wala aliyewahi. Lakini unapofika wakati wa kufanya inafanyika, wakati wa kukwama unatokea. Lakini nataka tuone kwamba wakati tulio nao sio wa kwetu. Hatupo kwa wakati wetu kama tutakavyo, hatupo kama tupendavyo, tuko kwa sababu wakati tumepewa na Bwana. Huu wakati tumepewa na Bwana, mimi na wewe tupo duniani, na kila wakati tunapita mahali kwa muda. Kama ni majaribu nayo yapo kwa muda, kama ni matatizo nayo yapo kwa muda, kama ni magonjwa yapo. Naomba tusome Biblia zetu katika kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Nami nasoma kwa jina la Bwana. Nasema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake iliponimulika juu yangu kichwani, nami nalitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukoma, hapo siri za Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi walipokuwa wakinizunguka. Anazungumza kwa namna ambavyo sio kawaida. Kuna mahali ambapo ametoka, kuna mahali ambapo yupo, kuna mahali ambapo alikuwa, kuna mahali ambapo yupo. Na anapoziona zile nyakati anasema, laiti ningekuwa kama alivyokuwa katika siku ya miezi ya kale, kama siku hizo ambazo Mungu alikuwa amenilinda. Ziko siku ambazo zinaonekana ni za furaha, ziko siku ambazo zinaonekana sio za furaha. Ayubu anaziona siku ambazo zilikuwa ni njema sana, lakini wakati anapoandika hapa siku zake sio njema sana. Ayubu anaziona siku zile ambazo alikuwa na watoto wake wamemzunguka, ana mali, ana umaarufu ambao kijiji chote kinamfahamu na mji wote unamfahamu, anaona na watu wote alisifika, ndizo anaziona. Lakini hapa anasema siku hizo anaziona zile siku ambazo alikuwa ni mtu tofauti. Anaziona siku ambazo kama nilivyokuwa nimesema alikuwa anakula chakula anachokitaka. Anaziona nyakati ambazo alikuwa anatembelewa na watu maarufu na watu ambao ni mashuhuri, ambao walikuwa wanamtia moyo na alikuwa anawasaidia. Leo anasema laiti kama ningemwona huyu Bwana anapokaa ningekwenda nimuulize. Anasema laiti ningemwona huyu Bwana anapoishi ningefika mahali ningemuuliza zile nyakati ziko wapi? Ningemuuliza zile nyakati zikoje, zilikuwaje? Anaziona nyakati ambazo mke wake alikuwa anampenda. Anaziona nyakati ambazo alikuwa anakwenda kuoga yeye mwenyewe. Anaziona nyakati ambazo alikuwa anaenda kuangalia ng'ombe zake, anaangalia mifugo yake, anaangalia mashamba yake. Anaziona nyakati ambazo huzuni imemshika hapa, anazungumza hapo.
Nyakati za furaha kwa sababu maalum. Mungu amekupa nyakati za afya kwa sababu maalum. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, nyakati za furaha unafanya nini? Shika mkono, mwambie nyakati zako za furaha unafanya nini? Nyakati za furaha, nyakati za amani, ndio nyakati za kutengeneza mtaji, ndio nyakati za kuweka mtaji, ndio nyakati za kukuza mtaji. Kama ni mtaji wa afya, ndio nyakati zako za kujenga. Kama ni nyakati ambazo, kama ni biashara, ni wakati wako wa kujenga. Kama ni shughuli yoyote, ni wakati wako wa kujenga, kwa sababu hizo nyakati hazidumu. Anasema nyakati ambapo Bwana ulinilinda. Anasema nyakati ambazo Bwana nilikuwa sielewi. Inawezekana alikuwa analala bila kuomba, inawezekana alikuwa anafanya anaviona vitakwenda, lakini asijue ziko nyakati zingine ambazo hazitakuwa hizo. Jirani yako, nyakati hizi nazo zitapita. Shika mkono, mwambie nyakati hizi nazo zitapita. Mwambie hizi nyakati nazo zitapita. Mwambie hizi nyakati nazo zitapita. Yawezekana uko nyakati ambazo unamwambia Bwana uko wapi? Inawezekana uko nyakati ambazo hata waliokuwa wanakupenda hawakupendi tena. Inawezekana uko nyakati ambazo unatamani watu wakuite hawakuiti. Unatamani ikiwezekana waseme na wewe, hawasemi na wewe, lakini nataka niseme hizo nazo nyakati zitapita. Inawezekana nyakati ulizo nazo ni nyakati ambazo mke wako hakutaki tena, mume wako hakutaki tena, familia yako haikutaki tena, hawakupendi tena, lakini usife moyo, zinapita. Zipo kwa sababu maalum, na zikisha kukamilisha sababu zake zitapita. Ayubu anakumbuka nyakati ambazo walikuwa wanakula na kunywa na mke wake. Haleluya, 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 haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Mungu kwa hiyo. Ziko nyakati zinafurahisha, ziko nyakati zinainua, ziko nyakati ukiomba zinakubalika, ziko nyakati ukisema zinaitikia, ziko nyakati ukifanya vitu vinaenda. Ayubu anaziona zile nyakati, anatamani uwepo wa Bwana urudi tena, anatamani shauku yake ni kuona zile nyakati zirudi tena, lakini anasema shauku yake anataka muone Bwana akitembea naye katika hata nyakati hizi. Haleluya, haleluya. Kuna mambo ambayo Ayubu alikuwa anafanya wakati huo. Hizo nyakati kuna jambo ambalo Mungu alimpa kufanya na alikuwa anafanya. Mungu alikuwa amembariki, afya yake ilikuwa inakubalika. Mungu alikuwa amembariki, hata swala la mali zilikuwa ziko salama. Mungu amembariki pia, wa familia yake ilikuwa salama. Baraka ya Mungu kwako ni kuwa salama. Baraka ya Mungu kwako ni kuwa na afya njema zaidi ya baraka zozote. Haleluya, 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 haleluya. Narudia, afya yako ni baraka tosha kuliko baraka zingine zozote. Afya yako Lakini hizo nyakati haziruhusu tena. Ayubu alikuwa na nguo nyingi, alikuwa anabadilisha anavyotaka. Sasa nguo haziruhusu tena, kwa sababu majivu ndio nguo zake. Wewe mtu ukiwa tajiri utashindwaje kuvaa? Ukitaka mchana nguo nyingine, asubuhi nguo nyingine, jioni nguo nyingine. Si pesa zipo? Sasa pesa zipo na zimeondoka, na afya na yenyewe imeondoka. Tumia wakati ulionao kwa ajili ya Bwana. Tumia wakati ulionao kwa ajili ya Bwana. Hata kama ingekuwaje, tumia huo wakati kwa ajili ya Bwana. Ayubu anatamani aje atoe sadaka, miguu haiwezi kubebwa tena. Anatamani aende nyumbani mwa Bwana akamwone kuhani, aseme nimeleta fungu la kumi, asimame mbele aseme kuhani, nimeleta hapa, nimeleta fungu la kumi. Hawezi, vidonda vimekamata, hakuna anayekuja. Yale makoshi ambayo anakaa analala alivyokuwa anataka, sasa hayapo tena, yako kule. Panya wanarukaruka huko. Hata ndugu ambaye amejenga nyumba nzuri ya kifahari haipo tena, yuko hapo chini. Anasema laiti siku zile za kale na miezi na miaka ingerejea tena. Simama hapo.